Braisoni Petar Mwazalila, ni katibu wa ACT Wazalendo, lakini nimesimama kwa ajili ya kusema salamu za vyama vya upinzani.
Sio rafiki.
Upinzani. Tunayo machache tu ya kusema katika ile siku ya leo. Kati ya vitu ambavyo tungependa kuvisema au ningependa kuvisema kwa niaba ya viongozi wenzangu, moja, kipindi tunachokiendea ni kipindi muhimu sana ambacho kinaweza kikapima mizani yetu iko upande gani. Mi huwa napenda sana kumhusisha Mungu katika shughuli yoyote ile. Unapofanya jambo lolote, unaanza na Mungu, sababu tunaamini yeye ndio muweza wa yote. Kila hatua tunayopitia yeye ndiye anatuwezesha. Na mtakumbuka wakati tunaanza baraza hili kulikuwa na sala ya kuiombea halmashauri, ikionyesha kwamba tunamtambua Mungu katika shughuli hii ya leo, katika kikao hiki. Kwa hiyo tunaelekea kwenye uchaguzi, tunajua kutakuwa na pilika pilika nyingi sana. Anayewakilisha Chama cha Mapinduzi amesema waliopo hapa kwa vyama vya upinzani wako geresha tu, lakini alivyosema yeye. Lakini sisi tunataka tuone kwamba sisi ni geresha tu katika njia ya haki, au sisi ni geresha kwa njia ya rafu isiyofaa. Tunataka tuone anayepita kuwa mgombea, anayepita kuwa amechaguliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, tukichekesha katika utafiti wetu tuone kweli kweli alifuata kanuni na taratibu za uchaguzi, sio kulikuwa na kafeva fulani, nguvu fulani ndio imemweka hapo mahali. Tuwaache wapiga kura waseme kwamba huyu tunamtaka. Sisi tutakubali kwamba kwa mchakato huu kweli alifaa kuwa kiongozi. Wananchi wameamua, lakini sio nguvu nyingine ya tofauti. Lakini la pili, kama vyama vya upinzani tunahitaji ushirikiano na wasimamizi wa uchaguzi. Tunaelekea kwenye uchaguzi, kuna mambo tutahitaji kwenye ofisi zenu kama vyama vya upinzani, onyesheni ushirikiano. Na si favor na sio hisani kutuonyesha sisi ushirikiano. Ni kanuni zinawataka mtuonyeshe ushirikiano sisi. Na sisi tutafuata taratibu zote zinazotakiwa, na nyinyi mtuunge mkono katika jambo hili ili uchaguzi wetu uwe safi. La tatu, hatujajua sana, tumeambiwa kutakuwa na tangazo kuhusu vijiji, mitaa na vitongoji. Inaweza kuwa vimeongezeka, tunavijua vile vya kwanza. Basi ndugu mkurugenzi, tutahitaji ushirikiano wako pia kama vyama vya upinzani, kwa sababu huwezi kuweka mgombea kama hujui kuna kijiji kimeongezeka zaidi ya vile ambavyo unavifahamu. Kwa hiyo tutakapokuwa tumekuhitaji ushirikiano wako kwenye swala la kuhitaji kujua idadi ya vijiji kikanuni, basi tutahitaji ushirikiano wako. La mwisho, tunapata ukakasi kidogo sana kama vyama vya upinzani. Tumeona katika ile orodha ya mchakato mzima wa uchaguzi, wa zoezi la uchaguzi, imesema ni siku moja tu ya kuchukua fomu. Ni siku moja tu. Tukajiuliza, katika kata moja kuna vijiji vingapi? Kuna vitongoji vingapi? Na katika kitongoji kimoja ni vyama vingapi vinagombea hiyo nafasi moja?